A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa sahabati rasulillahi alkirami almayamin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada tuliokuwa nayo leo inauliza, Je?Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa? Mada hii ni muhimu kwa sababu kuna maswali mengi ndani yake ambayo yanayojitokeza kutokana na hali halisi iliyojitokeza mwisho mwisho wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wengi kwa ujumla huwa tunakubali kauli kwamba Mtume alifariki dunia, na huwa hatuulizi maswali kipi kilichopelekea mpaka akafariki dunia. Na kama wapo mashehe ambao hututolea sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakatuelezea jinsi maisha yake yalivyokuwa, mara nyingi huwa wakitueleza kwamba Mtume alifariki siku fulani na mambo yakaishia hivyo.